Pamoja na juhudi kubwa za serikali za kutokomeza matumizi ya bangi kama dawa ya kulevya. Mwaka 2022 serikali ilifanikiwa kuteketeza hekari 179 za mashamba ya bangi na tani 20.58 za bangi kama dawa za kulevya ziliweza kukamatwa na kuteketezwa kwa mwaka huo. Aidha, hivi karibuni kumeibuka, na hapa nitaweka msisitizo kidogo ndugu zangu, kumeibuka tabia ya kuchanganya bangi yenye kiasi kikubwa cha kilevi kwenye vyakula kama vile biskuti, asali, juice, majani ya chai na wakati mwingine hata keki. Tukiangalia taarifa ya dunia ya dawa za kulevya ya mwaka 2022 utaona kuwa asilimia 40 ya nchi zenye matumizi makubwa ya bangi zinakumbwa na idadi kubwa ya wagonjwa na magonjwa ya afya ya akili pamoja na uhalifu, uvunjifu wa amani, vyote vimeonekana kwa kiasi kikubwa katika mataifa hayo.